Karibu Tuzo Online.
Upande wa pili jana tulizungumza kuhusiana na slogan ya upande wa pili ambao walisema wanapigwa kichwani tu. Leo wameendelea kusisitiza mara baada ya afisa habari wenu Ahmed Ally kuuliza swali kwamba wanapiga kichwa gani, na wamekuja na majibu, watapiga vichwa vyote viwili.
Sasa ngoja nikwambie, unajua vichwa viko viwili. Kuna kichwa kina control akili, alafu kina kichwa ambacho kina control product ya watoto. Sasa wewe ukiona mpaka unataka kupigwa kichwa cha mwanaume mwenzio, wewe una matatizo. Unakipigaje sasa? Na ukiwa katika staili ipi? Si umeelewa? Asitaki kutusababisha sisi tukaongea mengi. Hii midomo sisi midomo ya Kizaramu hii. Umeelewa? Vichwa viko viwili, atuambie sasa yeye anataka kupiga kichwa kipi?
Wamesema vyote viwili.
Alafu mbaya zaidi, lakini jibu alishalitoa, amesema atapiga kichwa chenye upala. Sasa kichwa chenye mimi nina nywele hapa, unapigaje? Chenye upala anakijua kipo wapi?
Leo ndo wametoa majibu leo, vyote viwili.
Sasa hatutaki jibu, alishatoa, amesema kichwa chenye upala. Kichwa chenye upala kisichokuwa na nywele ndio atakipiga. Kichwa chenye upala ambacho hakina nywele, hicho huwezi kuja hivi hivi.
Kama cha Kisutu.
Unatakiwa uje sehemu ambazo zinahusika katika kukipiga hicho kichwa. Kwa hiyo aje tu, aje kupiga kichwa, haina shida. Si umeelewa? Alafu ni ukosefu wa ubunifu. Kuna vitu vya kubuni vya msingi ambavyo kwanza unajua, ngoja nikwambie, unapokuwa msemaji unakuwa ni kioo cha jamii. Mfano kama mimi hapa ni kioo cha jamii, si ndio? Nina wafuasi zaidi ya watu 20,000 nyuma wa kutosha, wananiangalia mimi.
Wa kutosha.
Kwa hiyo wewe unatakiwa kioo cha jamii. Leo mpaka wanafunzi sasa hivi wana masimu makubwa, wanafanya nini? Wanatuangalia. Sasa unapoongea slogan, ongea slogan ambazo zenye kufaa. Kwa mfano, ubunifu anaofanya Ahmed Ally, amebuni jezi kwenda kuzindua Kilimanjaro. Unajua faida ya kuzindua jezi Kilimanjaro? Tayari tumeshautangaza nani mlima Kilimanjaro, ina maana tumeutangaza utalii wa nchi. Si umeelewa? Kama Wakenya walikuwa wanajigamba ule mlima ni wa kwao tayari, ina maana wanaujua sasa mlima uko wapi, uko Tanzania.
Huko Tanzania.
Ndua tena jezi wapi? Mikumi, unakumbuka? Tumepanda SGR, watu wakaijua kwamba kuna SGR. Tumeingia Mikumi, watu wanajua kuna mbuga inaitwa Mikumi. Haya, hizi ndio product za ugunduzi wa kimaendeleo. Si umeelewa? Lakini wewe unaposema nyundo, what do you mean?
Piga kichwani.
Nyundo. Nyundo unapiga kichwani, maana yake unahamasisha watoto wawe wagomvi. Kwa hiyo ina maana pale hakuna mtu. Shule, tatizo shule.
Wanasema nyinyi mlikuja na slogan ya ubaya ubwela na yenyewe imekaa kimkakati. Lakini sasa hivi wamekuja na ya kupiga kichwani tu, kama imewagusa sana.
Ubaya ubwela ni neno la Kizaramo, maana yake ubaya umerudi. Ubaya umerudi na kweli ubaya umerudi, tumeenda finali. Si umeelewa? Chupu chupu tusingezulumua kombe lilikuwa linakuja. Na ndio maana hatujabadilisha slogan. Si umeelewa? Tumeendelea na slogan yetu ile ile, lakini tumeweka season 2. Na nilisema pale Karume, namuomba Ahmed Ally aiweke ubaya ubwela ule ule, lakini iwe season 2.
Season 2.
Imetiki, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaweka vitu vya msingi. Unajua sisi ni maestablish. Sisi kila kitu huwa tunafanya tuna discover, alafu ndo tunawagunduzi wa kwanza. Alafu wao wanaiga. Tumeenda Mafinga kwenda kuzindua hamasa, hawakuiga. Si niliwaambia jamani tunaenda. Si niliwaambia pale. Lekio nikamwambia hii mtasikia tu hao wataiga. Siku ile ile wameiga tena, wamenisikia GB 64 wameiga na wao wameelekea Mbeya. Wamechukua watu wanne si nini, wamepanda gari, waenda kule, wamekodi kodi magari kule kule, wakaposti na wao wako wapi? Lakini magari yaliyopita watu wameona mawili, sisi tumetoka na gari 9 hapa. Si umeelewa? Na hii umeona hii bonanza hii wataiga. Tuliweka bichi bonanza kama unakumbuka Koko, wakaiga. Tukahamia Mwembe Yanga. Na wao wataiga. Hii nayo vile vile watakuja CRDB hapo watataka waige. Kwa hiyo sisi ni mababa zao wa kuanzisha vitu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi juu ya hayo.
Jibiba na jezi nyekundu imekuwa adimu sana.
Lazima iwe adimu. Rangi nyekundu ndo rangi mama ya Simba Sports Club. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Tayari bosi Jairut nimeshaongea naye na nimeshamwambia hitaji kubwa sasa hivi watu zinatakiwa ziongezwe jezi nyekundu, na tayari bosi tayari kashafanya nini? Kashafanya oda ya hatari, jezi zinaingia Jumamosi zinamwagika kama njugu. Sasa hivi jezi ya mtu fulani uioni mtaani. Mtaani ni jezi nyekundu na blue zimetawala, mambo ya kuskani.
Zimetawala.
Watu sasa hadi watu wa Yanga sasa wakienda kununua jezi kama haijaskaniwa wanaacha. Sasa hivi ni kuskani.
Mtatuskani mpaka sisi.
Tunaskani sasa hivi. Thank you Lord.
Asante Jibi.
Nini? Kuhitaji Simba, kwa sababu Simba hatuna mchezo wa kuwafanya wa kuwazuia wachezaji.
Wachezaji.
Na ndio maana wachezaji wamekuwa wako tayari kuja kuitumikia nini Simba. Leo unapomwangalia mtoto kama Wilson NANGU ni miaka 22. Sawa eh? Najua kabisa anakuja kuleta mabadiliko makubwa pale nyuma.
Kijana mdogo.
Kwa sababu kusajiliwa kwake kutasababisha, sawa, kutasababisha Chamou Karaboue, sawa, achochee moto na ajimize. Umeelewa eh? Vile vile ukimwangalia Abdurazak Hamza Naye vile vile itabidi ajihimize kwa sababu akifanya masiara anajua kabisa kuna Wilson NANGU anaweza kuchukua nini?
Shughuli inaisha.
Kuchukua nafasi yangu. Kwa hiyo itaenda kwa emphasize wale wachezaji. Ukija kwa golikipa wetu vile vile.
Tusubiri kwanza kabla tujaenda kwa golikipa. Twende hapo hapo kwenye hilo eneo. Kulikuwa kuna ukuta wa Yeriko msimu ambao ulipita. Ameondoka. Sasa hivi tunaenda kushuhudia ukuta wa aina gani? Nangu huyu hapo ameingia, pamoja na wengine.
Sasa hivi ni electrical fence. Iko pale pale ni electrical fence.
Electrical ina maana gani hiyo?
Umeelewa bwana? Ni ukuta wa umeme. Hauguswi. Ukigusa huu safari. Umeelewa bwana eh?
Ukigusa umeisha.
Ukiugusa umekwisha. Kwa hiyo ni ukuta ambao nenda kaangalia mechi ya JKT Tanzania na Yanga. Ndio utamjua Wilson NANGU ni nani, au JKT Tanzania na Simba, au JKT Tanzania na Azam au na Tabora. Yule mtoto ana kipaji kikubwa sana. Ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, ana uwezo wa kuzuia, yuko vizuri, tackling yuko vizuri, chini yuko vizuri, juu yuko vizuri. Na akili ya mpira vile vile ipo, umri unamruhusu yeye.
Anayo.
Akili inataka na mwili unataka vile vile.
Tumeona kwenye hilo eneo Abdulrazak Hamza ni mzawa huyu, ameonyesha kitu kikubwa sana kwa Nangu na yeye unadhani akafanya kitu gani hasa ili aendelee kujitengenezea CV ambayo ni bora akiwa kwenye timu kubwa kama Simba?
Unajua unapokuwa na wachezaji wawili ambao viwango vinafanana, ile inaleta nini? Inaleta good commitment. Sawa, katika timu, kwa sababu kila mmoja pindi mwalimu anapomwamini, anapompa nafasi, basi tayari atakuwa anafanya nini? Anaipambatia timu vile inafanya nini inavyotakiwa, kwa sababu anajua nikileta masiara siwezi kupata nafasi ya kufanya nini, ya kucheza tena. Kwa hiyo pindi anapoaminiwa na mwalimu, basi tayari atakupa nini? Atakupa commitment ile inayofanya nini, ile inayotakiwa. Kwa hiyo mimi ninaona good commitment inaenda kupatikana kwa sababu mpira sasa hivi unachezwa na vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Kwa hiyo mchezaji anapopata nafasi, basi commitment yake inakuwa ya hali ya juu, kwa sababu anajua nyuma kuna mwenzia ambaye kiwango chake anaweza akatoa kitu kama anachokitoa yeye.
Twende kwa golikipa Yakubu Suleimani, Tanzania One, kama namna ambavyo mnamtaja sasa hivi.
Yakubu, mimi nilishamaliza, nilishasema Masaubwile ameshamaliza.
Amemaliza.
Sawa, wengi waliongea, oh wewe bwana huwezi kuwachukua wale JKT sijui nini sio kitu gani, lakini mwisho wa siku tayari washakuja ndani ya Simba. Namuona kabisa Yakubu Kamara akifanya masiala anaenda kupoteza nafasi kwa Yakubu.
Twende hapo vizuri, unamwona Yakub?
Namuona Kamara kama atafanya masiala kama alokuwa anafanya mwaka jana, anaweza akapoteza nafasi kwa Yakubu. Kwa mimi ninamuona Kamara anaenda kuwa golikipa ambaye atatumia effort kubwa, atatumia nguvu kubwa katika kulinda nini? Kulinda lango la Simba. Na hatakuwa na masiala tena wala mistake zile ndogo ndogo. Sidhani kama utakuja kuziona kwa sababu anajua kuna golikipa bora Tanzania One. Golikipa ambaye mwenye experience kubwa, amecheza mashindano ya Chazi na vile vile anacheza timu ya taifa nini ya Tanzania kama golikipa namba 1. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja naona kabisa kwamba kutakuwa na ushindani mkubwa ambao utaupelekea katika kulilinda lango vizuri, lango la Simba. Kwa hiyo mimi ninamuona kabisa Kamara ataenda kuwa na wakati mzuri sasa wa kutetea nini nafasi yake.
Tunazungumzia golikipa Yakubu ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa anahitajika bado sana na JKT Tanzania. Lakini Simba mmefanya kila namna ya kumleta kwenye kikosi chenu. Unadhani kulingana na makosa ya golikipa Musa Pinpin Camara amechangia hili kutokea, kulazimisha ama kuforce huu usajili wa Yakubu?
Mimi ndio maana siku zote ninawaambia unapofanya sajili sio lazima aende akamtoe yule. Usajili unaweza ukasababisha yule aliyekuwepo aliyemkuta pale sawa akaongeza jitihada na kuclear yale makosa yake madogo madogo anayofanya, kwa sababu sometimes makosa mengine madogo madogo yanatokana na dharau. Na dharau inatokana na nini? Anajua kabisa hakuna mtu ambaye anaweza akafanya nini akaichukua nafasi yake, kwamba yeye ni bora, yuko peke yake. Lakini anapojua kabisa kwamba kuna mbora mwenzangu, basi pindi moja kwa moja mchezaji anakuwa anafanya nini? Anaongeza jitihada. Kwa hiyo mimi ndo nachokiona hicho kwa Kamara. Kwa ndio maana viongozi wa Simba wameamua wafanye usajili wa golikipa mwingine bora ambaye pindi Kamara aidha akiumia au kama atakuwa na mistake ndogo ndogo, basi tayari Yakubu anaweza akafanya nini? Akaiziba ile nafasi na tukapata kulilinda lango la nini? Lango la Simba.
Nini hasa Musa Pinpin Camara, masiara gani hasa alikuwa anafanya msimu uliopita inabidi aachane nayo kwenye msimu unaokuja?
Kuna mambo madogo madogo, kwa mfano hata kwenye finali ukiangalia mpaka alikuwa anafikia anagombana na nani? Na Fabrice Ngoma. Sawa, sometimes zile mistake za kuchelewesha mpira. Yaani katika kuanzisha mashambulizi Kamara anakuwa mzito. Sawa eh? Yaani anakuwa na delaying. Umeelewa? Sasa ile delaying inakuwa sio nzuri wakati timu inahitaji kitu, mpira unatakiwa uwe sharp katika kuanzisha nini? Mashambulizi. Na ndio maana tunaona kuna baadhi ya makipa wanakuwa wanatoa sana assist. Akishachungulia ile timu mfano imekuja counter attack ya kwanza anakuwa ashafanya nini? Ashaurusha mpira au ashaupiga nini? Mpira. Lakini Kamara zile anakuwa akishachukua mpira anakuwa na delaying. Sasa ile delaying ndio inapelekea nini? Matatizo ya aina mbalimbali. Alafu hata baadhi ya mipira mingine anakuwa na idharau, ndio hiyo inakuwa nini? Inakuwa goli.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo mistake kama hizo sidhani kama atakuja kuzifanya tena, kwa sababu anajua kuna golikipa bora, sawa, yuko kwenye nini, kwenye benchi.
Mmoja kati ya magolikipa ambao pia wameonyesha kitu kikubwa akiwa Simba ni Ali Salim Katoro, lakini kwa kauli ya afisa habari Ahmed Ally ni kwamba ni kama thank you ama bye bye inamhusu Ali Salim. Kwako hili unalipokeaje? Kwa sababu ametaja magolikipa watatu tu na Ali Salim akiwekwa kando.
Unajua Ali Salim ni yeye mwenyewe ameshindwa kuonyesha, ndio hicho tunachokiongea. Ali Salim ameshindwa kumchallenge Kamara, si umeelewa? Na hata vile vile alishindwa kumchallenge hata Aishi Manula, kwa sababu Ali Salim ilifikia mahala alipewa nafasi, alidaka kama unakumbuka robo finali ya African Football League. Akaja akadaka robo finali ya nini? Na Wydad ile kama unakumbuka. Yaani kuanzia pale Ali Salim alitakiwa aongeze jitihada zaidi. Lakini mwisho wa siku akalewa sifa, tumemsifia, akarudi kwenye ligi, akapoa mechi na Namungo, tayari akaanza kufanya nini? Akaanza kufanya tena mistake zile zile. Hata ukiangalia msimu huu alipewa nafasi tena kudaka wapi? Manyara kule. Sawa, alikuja akafungwa tena magoli ya nini? Ya ajabu ajabu. Hata mechi na Singida ile ya nini ya FA. Yaani magoli anafunga, akarudishiwa mpira, akashindwa hata kutuliza mpira, matokeo yake akaja akasababisha nini? Akasababisha matatizo. Kwa hiyo ameshindwa kumchallenge, lakini Ali Salim alipata bahati ya kupewa nini? Kuaminiwa ndani ya Simba. Nikupe mfano bora, magolikipa wengi Matanzania wani huwa wanatengenezwa Simba. Sawa. Kama unakumbuka kuna msimu fulani tulikuwa na Manyika JR. Manyika JR ilikuwa mechi ya Simba na Yanga. Kaseja akudaka ile mechi, akadaka yule mtoto. Kuanzia pale akawa moja kwa moja amechukua Tanzania wani. Kuanzia Simba mpaka timu ya taifa. Kwa hiyo Simba tuna sifa hiyo. Barthez ametengenezwa wapi? Ametengenezwa Simba. Ukija Dida ametengenezwa wapi? Ametengenezwa Simba. Kwa hiyo Matanzania wani wengi wanatengenezwa Simba. Lakini Ali Salim ameshindwa. Mpaka inafikia mahala unapewa mechi ya dabi ya Simba na Yanga unapewa. Sawa eh? Ingawa ndio golikipa pekee ambaye hajafungwa goli mpaka sasa hivi na Yanga. Tunakuja mechi ya nani ya robo finali ya African Football League, mechi kubwa. Marais, rais wa dunia wa mpira yuko juu. Unaaminiwa wewe Ali Salim, kaa pale. Umeelewa? Sawa, tukafungwa goli mbili, tukaenda kule akaaminiwa tena tukafungwa goli tukatoka sare ya 1-1 hapa 2-2. Akawa tayari wana Simba wote tushaamini kabisa kwamba sasa Manula basi, Ali Salim sasa goli la kwako. Akaja akapoa mechi ya robo finali na Wydad Casablanca, akatengeneza clean sheet hapa, akaenda kule tukafungwa goli moja. Sawa, akashindwa kudive, baada ya kudive na mkono mmoja akadive na mikono miwili, matokeo yake ule mpira akafanyia akaingiza, akashindwa kudaka penalti hata moja. Tumerudi sasa, Ali Salim tayari ameshachukua nini ufalme nini golini. Anapoa mechi na Namungo, anakuja anafanya nini? Anaiangusha timu. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ndo kashindwa kufanya nini? Kwa challenge magolikipa ambao wanakuja ndani ya Simba.
Moja ya eneo ambalo linaonekana huwa halifanyiwi mabadiliko sana ni hilo eneo la golikipa, kwa sababu wanasema ni eneo nyeti sana tofauti na maeneo. Nadhani hii pia huwa ni sababu ya kuaminiwa kwa golikipa mmoja tu na wengine kusubiri mpaka yule mwingine apate majeraha. Huenda pia inasababisha wengine kupoteza ule ubora wao.
Sio sehemu ya golikipa tu, sio sehemu ya golikipa. Winning team never change. Yaani mpira ndo never change.
Winning team?
Yaani kuna timu ukiamka tu unajua kabisa, mfano Liverpool unajua Mo Salah yuko pale, kipindi kile Alexander Trent Arnold yuko huku huku, yaani timu inajulikana, Van Dijk atasimama pale pale atasimama, yaani inajulikana kabisa, winning team never change. Huwa haibadiliki hata siku moja. Sio golikipa tu. Si umeelewa eh? Lakini nikwambie kitu. Sawa. Na kukumbusha historia moja ya nani ya Casillas na Casillas wakati wa Real Madrid. Casillas ndo alikuwa golikipa namba 1, Casillas alikuwa msaidizi wake. Na timu ya taifa ya Spain ukenda unamkuta Casillas namba 1, namba 2 Casillas. Lakini mwisho wa siku Casillas aliumia akaja kukaa Casillas. Alivyokaa ndo akawa amekaa.
Mazima.
Si umeelewa? Ndio magolikipa wanabadilishwa hivyo. Sio kwamba mechi hii eti hapo huyu mechi no. Magolikipa huwa anapewa mechi yani kutokana na ukubwa wa mechi. Kama akishaonyesha basi atakaa yeye mpaka naye aumie, basi atakuja hivyo hivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo kutokea pale Real Madrid golikipa namba 1 akawa nani? Casillas, na ukija timu ya taifa ya Spain golikipa akawa Casillas, mpaka wanakuja kwenye nini? Kwenye World Cup 2010 South Africa. Na akaisababisha wakachukua Euro na wakachukua na nini? Na kombe la dunia. Kwa hiyo magolikipa siku zote wabadilishwi, ila ukifanya mistake ukishatolewa mwenzio akija akifanya vizuri, wewe biashara yako imeisha. Kwa hiyo ndio maana tunamwambia Kamara kama ataendelea na masiala yale ya mwaka jana, inawezekana huyu Yakuba akaja kukaa golini na asije akatoka tena.
Shughuli keshia.